Na huku shule na vyuo vikuu vikitarajiwa kufunguliwa wiki hii, wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali wametaka serikali ya ugatuzi kuongeza mgao wa fedha zinazotengewa ufadhili wa masomo. Wakizungumza katika ukumbi wa Eliud Kipchoge mjini Kapsabet baada ya kupokea hamasa, wanafunzi hao wameitaka serikali ya kaunti ya Nandi kuongeza mgao wa fedha kutoka shilingi milioni 120 hadi shilingi milioni 200 ili kufanikisha elimu.
Ya kwamba it is high time, ni wakati sasa you review the policy and you ensure that we increase the bursary allocation to students from the current 120 to 200 million. That is our plea as comrades, and that is what we demand, and that is what we don't beg for. That's our right if we value education for our students. Thank you.
I would like to request the government also to help us allocate bursary for these students so that they can study, they can be able to work, and they can be able also to gather more funds so that they can learn. They don't have challenges. There are students from a very far places like Murang'a, and we cannot just let them go.